Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, leo tumebahatika kuzungumza na Upete kuhusiana na masuala mbalimbali ya soka tukizingatia draw ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho inachezeshwa leo huko nchini Misri. E bwana Upete, mambo vipi?
Ya, namshukuru Mungu, alhamdulillah, niko mzima, niko salama kabisa. Nimefurahi sana.
Sawa sawa. Bwana, draw ya hatua ya robo fainali michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho inachezeshwa leo nchini Misri, na macho na masikio ya Watanzania wote ni kuhusiana na ni nani atakayepangwa na mnyama, lakini pia mwananchi ataangukia kwa upande gani. Wewe hii draw kwa upande wako ungetamani labda mnyama aangukie kwa nani ama mwananchi aangukie kwa nani?
Hauwezi kwenda peponi bila kufa. Hapa yani fanya ufanyavyo, ila lazima ukutane na Wydad. Ukimkosa Wydad una Esperance, ukimkosa Esperance una Mamelodi. Fanya ufanyavyo, Yanga anakutana na watu wake ambao wote wanamdai, ana kisasi nao. Rivers United alimpiga nje ndani. USM Alger mwaka 2019 alimfunga kule Algeria bao 4-0. Alivyokuja hapa akafungwa bao 2-1, ilikuwa Yanga unga unga mwana. Lakini pia Pyramids nafikiri wengi tunakumbuka 2019 pale Mwanza alimfunga 2-1, akaenda Misri Yanga akachukua chuma 3. Sio mechi rahisi hata kidogo, ni mechi ngumu, na ugumu wa michezo hiyo unachagizwa zaidi na ubora wa opponents ambao wanakwenda kukutana nao, lakini naamini hata Simba na Yanga wanafahamu kwamba wanapaswa kuikabili michezo ya namna hii, wapo tayari kupokea challenge ngumu ya namna hii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza kusema pengine kwao ni kizuri, kwa sababu wanafahamu wanapaswa kufanya nini, lakini pia kinaweza kikawa ni kigumu kiasi, kwa sababu wanajaribu kuadapt atmosphere mpya ambayo pengine hawakuizoea kwa miaka mingi Yanga Afrika kucheza kwenye hatua hizi za mitoano, lakini kwa Simba wameshazoea na wameshacheza mara kadhaa. Kwa hiyo always inapofika kwenye crash za namna hii, Simba anacheza, anaweza kukutana na Esperance mwenye mataji 4 ya CAF CL ama ya Champions League, anaweza kukutana na Wydad mwenye matatu ya CL, anaweza kukutana na Mamelodi mwenye taji moja la mwaka 2016. Si mechi rahisi hata kidogo, ukizingatia Mamelodi ameshatoa ubingwa wa ndani, focus yake itakuwa huku kwa 100%, yani yupo tayari kudedicate kila kitu kwa ajili ya michuano hii. Wydad kwenye ligi ya Morocco haonekani kuwa anaenjoy kama misimu miwili iliyopita. Sasa hivi AS FAR Rabat amekuja vizuri sana, tofauti na labda ilivyokuwa inatarajiwa. Lazima atafocus sana huku kwa sababu kuna lipa kuanzia pesa yake mpaka heshima ya bara la Afrika. Esperance the same. Kwenye ligi ya Tunisia anashika nafasi ya pili kwenye kundi lao, lakini kwenye michuano hii alikuwa kwenye kundi gumu, kundi la kifo naweza kusema hivyo. Watu wengi wanaliona kundi la kifo lilikuwa la Mamelodi, Al Ahly, El Hilal Omdurman na Coton Sport, lakini kwangu ni tofauti kwa sababu Esperance alikuwa na JS Kabylie, alikuwa na Belouizdad, alikuwa na Zamalek, alikuwa na El Merreikh. Zote ni timu heavyweight. Amefunga magoli 6, amefungwa 4. Katika hayo 4 aliyofungwa, Zamalek wamemfunga 3 kwenye mechi moja. Typical. Huyu karuhusu goli moja tu kwenye mechi 5. Ni timu iliyokamilika zaidi kwenye michuano hii. Yaani ninavyosema imekamilika zaidi, haina maana kwamba wao ndo super power, tunaweza tukasema ndo mabingwa watarajiwa, lakini wana qualities nyingi za kupa ubingwa. Kwenye maeneo ambayo tunahitaji timu ijilinde watakupa, kwenye maeneo ambayo unahitaji timu ya attack watakupa, kwenye maeneo ambayo unahitaji timu ipossess watakupatia pia. To me, I can declare kwamba naziogopa sana timu za aina ya Esperance. Na nimeona watu wengi mitandaoni wanasema heri aje Esperance, heri aje Esperance. Kwangu Simba anaweza kapishana na Mamelodi, sio Esperance. Esperance anakutoa kwa namna ya kikatili mno. Na hiyo ndo nafikiri ndo shida kubwa. Watu Mamelodi anakufunga huku anakufurahisha. Yaani anakufunga afu naona kweli hapa nimeshindwa.
Esperance unaamini kwamba huyu namuweza mpaka anavyokutoa utasema tu yani utaishia hivyo kwamba nilikuwa namuweza namuweza namuweza. Hayo ni matokeo ya kikatili sana kwenye mpira wa miguu. Ndio maana kwenye mpira wa miguu watu wanasema heri ufungwe mbili tatu, unajua ulizidiwa, lakini sio goli moja tena ufungwa dakika ya kwanza. Afu mpinzani wako anapata kadi nyekundu mpaka dakika 90 wewe unahangaika tu. Ndicho ambacho kinaweza kutokea kwa timu kama Esperance. Hawakuburudishi na mpira mkubwa, lakini wakija mara mbili kwako wamefunga wanapumzika. Wakija mara tatu wanafunga wanapumzika. Kwa hiyo ni timu ngumu sana. Yeah. Na free kick ni watu hatari sana. Yaani katika timu za ligi ya mabingwa zilizosalia kwenye michuano hii, Ahli, Esperance kwenye free kick hawa watu ni waogope. Ahli anaweza kama amepungua makali kwenye mipira hiyo. Esperance anacheza pure Arabic football. It's a game of dream. To me, sitamani kabisa Simba kutana na Esperance.
Kwa wewe hautamani kama Mtanzania, hautamani Simba akutane na Esperance. Bora akutane na Mamelodi Sundowns au Wydad Casablanca au mwingine, lakini sio Esperance. Sawa. Kwa upande wa Mwananchi, wao kuna Rivers United, kuna Pyramids na USM Alger ambao watakutana nao. Mmoja kati yao lazima aje Lupaso kucheza na Mwananchi. Kwa upande huo karata yako iko wapi?
Sasa huko Yanga ni hadithi tofauti kidogo. Pyramid hana taji. Rivers hana taji. Alger hana taji.
Yanga pia
Yanga hana taji. Pyramid aliyecheza na Yanga Afrika pale Kirumba ni wachezaji watano tu wapo kwenye ile timu. Yanga Afrika iliyocheza pale Kirumba hakuna hata
hata mmoja.
Utofauti mdogo uliopo ni kwamba at least sasa hivi nafikiri angekuwepo Fei ndo huyo ambaye angekuwepo kwenye kile kikosi kwa sababu ndo alikuwepo pia. Lakini kuna improvement kubwa sana kwa Yanga kutoka siku aliyocheza nao pale Kirumba mpaka sasa hivi. Lakini kwa Pyramids kuna kuslope kumetokea kuliko walivyocheza na Yanga. Ile walivyokuwa wanacheza chini ya mwalimu, nafikiri alikuwa Sebastian Desabre ambaye alichukua nafasi ya Martin Jol aliyepoteza fainali. Ni lazima tukiri kwamba kuna vitu vimepungua. Lakini kwa Yanga Afrika wao kitu kimeongezeka. Kwa hiyo kuna utofauti hapo. Lakini kwa USM Alger alishacheza na Yanga 2018 19. Mechi ya mwisho kumuona Yusuf Mahbub Manji uwanjani ni ile ambayo Yanga alicheza na USM Alger akashinda kwa mabao 2-1, bao la Deus Kaseke na Heritier Makambo. Nakumbuka siku ile Abdallah Shaibu Ninja alicheza kwa ubora mkubwa sana kama nambari 6. Baadaye alivyoumia akaingia Ibrahim Ajib akaperform vizuri sana. Lakini ukae ukifahamu kwamba USM Alger anajijenga upya. Lakini anakutana na Yanga ambaye amepiga hatua kuliko yule ambaye alikutana naye. Yanga akina Beno Kakolanya, kina Makambo, kina Kaseke, Abdallah Shaibu Ninja, Faisal Salum, Abdallah Feitoto. Wanakwenda kukutana na Yanga ambaye imeimprove. Rivers United hatuhitaji hata kuzungumza ushahidi wa macho ya nyama tu. Hauhitaji ushahidi wa roho sana kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho wao wamekipata msimu. Walikutana na Yanga ambaye haina Khalid Aucho, nafikiri alikuwa hajakamilisha vibali. Fiston Mayele alikuwa hajakamilisha vibali. Juma Shaban alikuwa hajakamilisha vibali. Yaani Bangala alikaa bench na Starboy aliyokuwepo kipindi kile alikuwa ni Saido, alikuwa ni Yacouba Songne ndo alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na timu tofauti pia. Wanakwenda kukumbana na timu ambayo imeongezeka ubora maradufu. Yanga hawakuwa na Joyce Malisa upande wa kushoto, walikuwa wana struggle sana beki ya kushoto that time. Ilikuwa inabidi Kibwana aingie huku na huku na huku na huku. You'll never expect kwamba itakuwa the same. Kuna utofauti mkubwa na improvement kubwa kwa Yanga Afrika ile ambayo ilipoteza mchezo ule ama michezo yote miwili na hii ambayo inakuja kucheza sasa hivi. Kwa hiyo kwa Yanga, kwa performance waliotuonesha msimu huu, kwa aina ya opponents walionao, at least wana nafuu. Kama wakutana na Rivers, wanaweza kawa kwenye wakati mzuri kuliko wakikutana na timu nyingi. Lakini pia hata USM Alger, Pyramids mwenyewe kashuka, sio yule. Though sometimes Pyramid akishuka Hajafika level za kushuka kwa Yanga, lakini Yanga yule alikuwa dhaifu hali kuliko Piramidi aliyekuwa bora, ambaye Piramidi huyu kashuka kuliko yule aliyekuwa bora. So mimi naamini kwamba bado ni mechi ambazo zinawezekana. Yeah. Kuna nafasi ya Yanga kujaribu kitu, kwa sababu nimekupa factor nyepesi tu kuhusiana na wapinzani wao kwamba kuna wengine wameshuka ubora, kuna wengine Yanga ameongeza ubora kuliko wao na nini. Lakini yote na yote ni kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza katoka kwenye hii stage kwenda stage nyingine, ambapo mimi naamini inawezekana kwa sababu aina ya timu ambazo wanakwenda kukumbana nazo si timu ambazo unaweza kuzungumza kwa mizania ya Simba, si timu ambazo unaweza kuzungumzia kwa mizania ya Wydad na wengine waliopo kule kwenye CAF Champions League. Kule ni kugumu zaidi kuliko upande huu. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tutazungumza tena zaidi na zaidi Mungu akijalia, tukishajua kwamba Simba anapangwa na nani na Yanga pia anapangwa na nani, lakini pia kuelekea katika hatua zingine za michuano ya shirikisho na ligi kuu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Hapa mwana.